Pamoja na kwamba tunalo lengo, tunajua tunakwenda kukutana na wanaume wenzetu ambao nao wana malengo kama yetu, lakini sisi ndio wafalme wa historia ya mpira wa nchi hii, na tumekaa miaka 4 bila ufalme wetu. Kwa dhamira ya klabu hii ni kurejesha ufalme ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Ukipiga hesabu, ubingwa wa safari hii ni wa 28, Mungu akitujalia pamoja na jitihada zetu. 28 ni katika mtiririko wa namba yenye nyota zaidi na Yanga. Yanga ina nyota na namba 7, 1, 7, 14, 21, 28. Siku nyingine nitawaambia nyota namba 7 ina mahusiano gani na klabu hii kongwe kabisa. Ni darasa pana, nataka siku moja nitatoa elimu. Lakini sisi pia tuna historia, mara nyingi tumeshinda kikombe hiki katika namba za witiri. Tumeshinda mara nyingi katika namba za witiri. Miaka fulani ya 80, yani tulikuwa tunashinda mfano 1981 tumeshinda, 83 tumeshinda, 85 tumeshinda, 87 tumeshinda, 89 tumeshinda, 91 tumeshinda. Yani uone mtiririko wetu. Kwa hiyo 2021 tutashinda, yani ni katika mtiririko tu. Na kama alivyosema Hassan, miaka 4 nyuma hatujawahi kushinda mechi ya kwanza ya ligi. Na kwa bahati nzuri au mbaya zilikuwa zinafanyika Benjamin Mkapa. 3 tumetoka sare, 1 tumepoteza. Miaka 4 hiyo hatukupata kombe. Msimu wa 2016-17 tulishinda mechi ya kwanza ya msimu ambao tukashinda kombe. 2020-21 tukushinda mechi ya kwanza ya msimu. 21-22 tumekwenda away na tumepata points 3. Ni hesabu tu. Hesabu hizi hazimaanishi kwamba ndio zinaamua, lakini zinapigwa hesabu katika kuweka sawa kumbukumbu za watu. Lakini mkumbuke tumetoka kushinda taji la ngao ya jamii ambalo miaka 4 hatukuwa nalo. Mara ya mwisho tumeshinda msimu wa 2016. Nadhani tuliwafunga Azam 3, si ndio? Kwa miaka 5 tumekuja kuchukua kikombe ngao yetu. Bado nasisitiza, kwa kufanya hivi au kwa kusema hivi, hatuidharau timu yoyote ya Premier League. Ni kweli tumesajili wachezaji bora. Juzi nilikuwa nawaambia jamaa, ukipiga hesabu ya mchezaji mmoja mmoja, kwanza usizungumzie habari ya kiufundi ya walimu na mbinu zao, tuna wachezaji bora sana sana sana. Juzi nilikuwa nimekaa pale Kaitaba, nikawa nawaangalia wachezaji wawili. Sio kwamba wengine nilikuwa siwaangalia, lakini nisema hebu leo ni focus na wachezaji wawili. Na baadaye Azam wakanisaidia hawa, wakairejea ile mechi. Nilikuwa namwangalia Yannick Bangala na mwamba wa Kiganda Aucho. Yule Yannick Bangala, ile compose yake, kumbuka juzi alicheza central defender, mechi iliyopita Charity Shield alicheza holding. Ile compose yake, mtu akinitafutia central defender kwenye Premier League ya Tanzania mwenye ile Utulivu ule kwa mechi hizi tu bila kwenda mbali, na kutumia milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe, ni kitu nasema hawa TFF wana bahati sana. Una ligi ina quality players ya aina ya Yannick Bangala au yule Aucho. Aucho juzi pass alizopiga ambazo zimekuwa intercepted, yaani ukihesabu vidole vyako havifiki namba 3 au namba 4. Kila anachokifanya ni kwa usahihi. Kuna mpira aliupata hivi, mimi nikajua ile anapiga, lakini ukishakuwa pass master kuna wakati hata kupiga unakuwa unaona a akazima akaachia tena, nadhani kwa Fei Toto. Baada ya mpira kama shekhe pale ya box ile. Yaani huyu ni pass master. Last week nilisema namfananisha na Charles Boniface Mkwasa. Tuna timu nzuri sana. Najua tunayo shida ya kukosa baadhi yetu kwa sababu miaka minne hatujashinda, mtu anaweza akakosa confidence au akadhani kutakosekana consistency. Nimwahakikishie kwa upande wa uongozi tumejipanga. Haiwezekani tukae misimu mitano bila ubingwa. Iliwahi kutokea huko nyuma, lakini ni miaka zaidi ya 40 na walifanya watani wetu, na sisi pia tushawahi kufanya. Sisi ndio klabu ya kwanza kuchukua back to back 5, lakini sio zama hizi tena. Tuna kikosi bora sana sana sana. Sizungumzi kwa sababu nimekaa kwenye hiki kiti, nazungumza kwa statistics. Washabiki wetu wajenge imani na timu yao, wajenge imani na benchi la ufundi, wajenge imani na uongozi wao chini ya Dr. Msola, wajenge imani na sponsors wetu. Hakuna mechi tutakayoichukulia kwa wepesi, hakuna. Ndio maana mimi baada ya ile mechi tuliyomaliza na wale jamaa zetu nikasema hii imeisha, tunakwenda mechi na Kagera. Hivyo hivyo mechi na Kagera imeisha, tunakwenda mechi na Geita. Kila mechi tutaipa uzito mkubwa. Juzi tumetoka, jana tumeingia hapa kutoka Bukoba, hakuna mchezaji aliyetaka kwenda nyumbani kabla kocha hajasema. Watu wanatafuta points 3. Muhimu ni kujua kwamba hii ligi ni marathon, ni mbio za marathon. Mbio za marathon, kuna wakati mimi niliongoza kule kwa bodaboda kwenye Kili Marathon. Niliongoza. Sikuwa naweza, nakumbuka niliongoza. Kwa nafanya uchale nikaongoza. Lakini wanariadha kweli wa Kikenya, si wa Kiganda, wa Kiethiopia wakaja wakashinda. Zima la ufundi na baadhi ya viongozi. Na sisi wengine kesho tutakwenda kuungana na kikosi. Leo kwa sababu ya mkutano huu ilibidi tuahirishe kusafiri pamoja na timu. Tunakwenda kuanza ligi kuu. Wote tunajua wanayanga, miaka 4 mfululizo hatujashinda taji hili la ubingwa wa ligi kuu. Kiu kuu ya mwanayanga safari hii haikuwa jambo lingine lolote isipokuwa kushinda hii ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, Mapinduzi Cup. Ndio mataji tuliobaki nayo matatu. Moja tumelishinda juzi, moja sisi tunalitetea, mawili wanayo wapinzani wetu. Na haya ni mataji mama ya mama ya Yanga. Na mataji mama kwa nini? Wote mnafahamu Yanga Africans ndio club ambayo ina mataji mengi kupita klabu yoyote Tanzania, hususan hili la ligi kuu. Sasa miaka 4 kwa ukubwa wa klabu hii ni dhambi kubwa kuendelea tena mwaka mwingine kusubiri, itakuwa ni dhambi kubwa. Benchi la ufundi na wachezaji wanajua mahitaji ya wanayanga msimu huu. Kwetu sisi kila mechi itakuwa ni fainali. Ubora wa wachezaji wetu hamna mtu anaweza akadoubt. Walikuwepo watu wawili watatu tulivyopoteza mechi na wa Nigeria wakaandika andika na kuwaponda wachezaji wetu na kuponda benchi letu la ufundi, lakini wote mnajua uwezo wa wachezaji wetu, kila mmoja ameona, kuanzia Juma Shabani, kuanzia Shomari Kibwana, Diarra, hapo kuna wachezaji wengine upande tu wa huku kulia na kushoto wako nje, kina Brighton Mustafa naumwa, lakini pale katikati shughuli imeiona ya Mwamnyeto na Dickson, lakini bado kuna watu wako nje kina Ninja.